Kaunti ya Kajiado ni kuwa operesheni ya kumaliza uchomaji haramu wa makaa katika kaunti hiyo umeanza asubuhi ya kuamkia leo. Hii ni baada ya gavana wa kaunti hiyo Joseph Ole Lenku kutoa wito kwa vitengo vya usalama kupigana na uhalifu huu. Gunia 103 zapatikana tayari kusafirishwa katika kaunti mbalimbali, msako huu ukiendelea. Abigail Chira na maelezo zaidi.
Kufuatia visa vya ukataji miti na uchomaji haramu wa makaa katika kaunti ya Kajiado, operesheni ya kukabiliana na uhalifu huu imeanza asubuhi ya leo. Akizungumza baada ya mkutano na washikadau wa mazingira, Gavana Ole Lenku ameamrisha vitengo vyote vya usalama kushirikiana na kuona wamekabiliana na uhalifu huu.
Mambo ya makaa ni biashara haramu, na tumeona kwamba kwa sababu ya shida ya kiangazi imepanda kiasi, na tumeamuru kwamba mara moja roadblocks zote sisimamishe biashara ya makaa, na maofisa wa polisi na enforcement wa county wataenda kwa kila mahali ambaye makaa zinauzwa.
Naibu kamishna wa Kajiado ya Kati Harun Kamau ameongoza operesheni hiyo na kunasa magunia ya makaa yasiyo halali.
Kwa sasa tumeweza kunasa makaa takribani gunia 103 na tutabeba haya makaa. Tuna washukiwa watatu ambao tunaendelea kuwatafuta na tunajua majina yao, tutawatafuta na tukiwapata tutawapeleka kotini.
Waziri wa mazingira kaunti hiyo Nathan Kobia ameashiria kuwa ukataji wa miti unazidisha makali ya kiangazi na kuwataka wenyeji kususia uharibifu wa mazingira.
Biashara hii haramu ya kukata makaa iweze kusimamishwa mara moja hapa Kajiado County kwa sababu ya hali ngumu ambapo imechangiwa na climate change. Hivi sasa tuna janga kubwa la njaa, janga ambayo inatusumbua kwa sababu ya ukosefu ya mvua.
Ni mwanzo tu wa operesheni hii, huku timu zote husika zikiapa kujikakamua na kuangamiza uchomaji kiholela wa makaa ambao umekuwa donda sugu kwa miunda. Nikiripotia runinga Look Up, jina langu ni Abigail Shira.